Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Ah, boss. Leo umerauka. Nilikuwa nadhani nitakuwa wa kwanza, kumbe umeniwahi.
Sisi who are born in the village, tunajua umuhimu wa kurauka. Tunaweza panga kazi yetu, akili bado iko fresh. Na mbona umefika nao hali wewe?
I just wanted to make sure the farmhands wanatumia the proper fertilizer ratio.
Okay. That's nice.
Yeah. Alafu pia nilikuwa nataka niongee na clients wetu kuhusu umuhimu wa berries zetu. You know, if we don't become aggressive na kumiliki soko, tutapanda na kubaki na kahawa zetu.
Yeah, it's good. Tony, I like the way unavyopenda na unaheshimu kazi yako.
Thank you, sir.
Wakumbuka when I was on the phone with you the other day, nilikuambia kuhusu focus. At your age, uko na nafasi nzuri ya kuwa successful. Shida ya focus, being successful ama powerful, ni temptation itakufuata.
Sir.
You thought about settling down? If I was in your shoes, ningetafuta mtu wa kunisaidia. The earlier you get married, the better. Yeah? I don't think you live to be an old man.
Nashukuru sana kwa mawaidha yako. Nitayatilia maanani.
Lakini usiharakishe just because I told you so.
Boss, I really appreciate piece of advice. Thank you so much. Thank you, boss. Oh my. Oh my.
Nyororo. Si nimerembeka? Acha nikupake.
Ameniulizia sana.
Alex yuko wapi?
Amenidrop kwa gate alafu akaenda kazini.
Why didn't you let him come inside and check up on me?
Ngoja sijamaliza kumpaka. Habari ya asubuhi.
Morning. Tony yuko wapi?
Alirauka. Hata hakukula breakfast. Ndio nataka kumpelekea ofisini kwake.
Au unajua Tony hapendi kusumbuliwa akiwa kazini. Kisha jana mwanangu.
Je, ile siku nitakosa kusikiza amri yako ama nitafanya kitu kukuudhi, utanisamehe?
Mbona sikuelewi?
I mean, what if I would...
Rose, you've been a naughty girl tangu ukiwa mtoto mdogo. Mimi nishawahi kukemea.
Okay, nasema ile siku, hiyo siku itafika na nifanye hivyo 'cause I have no other choice. Utanisamehe?
Rose. Weird. What's going on with her lately? She's acting really strange.
Kiusumu. Kiusumu.
Ah, ni sawa, ni sawa, sitaki kulewa mchana.
Come on. Ya mwisho tu, alafu tena.
Ai, wifi ningojea na jana nilichomea ile suri za mashati. Ah, sitaki shida leo.
Na si uachane tu naye, kwani lazima? Like,
Ijibu.
itakuwa ni nani? Ni Jonte. Hata sijui ataka nini na nimemwambia ache kunipigia simu.
I wouldn't blame him. Have you seen you?
Oh. Joel, angalia.
Shika.
Ongea.
Diana, nimekuwa nikikupigia simu, mbona hushiki?
Najua umekuwa ukinipigia simu lakini wanisumbua. Saizi nimetoka kwa mkutano ili niongee na hii simu yako. Watakaje?
Ah, pole pole sana kwa kukusumbua. Nilikuwa nataka kuona tuzungumze.
Niko busy, sijui.
Nitakuja hata kama ni kazini, nikungoje mpaka umalize ili tuweze kuzungumza. Please Diana, no pressure.
Hakuna haja. Sikiza, nikipata time nitakwambia. Okay?
Umekuwa ukisema hivyo for the longest time. Kwani nilikukosea? Diana.
Sikiza Jonte. Wajua nishangaza sana. Wakati wanaume wenzako wanajituma, wewe uko busy tu, nitakuwa na lini, nitakuwa na lini. Uliambiwa mimi ni mgonjwa, niko hospitali.
Diana, give me a chance. Nikuonyeshe vile nakupenda. Please.
Jonte, umenitoa kwa meeting uniambie mambo ya kipuzi kama haya. Kwa heri.
See? You handled that just well.
Moyo wangu wapiga kwako tu.
Najua si rahisi kuwa na mother-in-law kama wako. Mwenye akubali mtoto wake a grow up ama ajue ako na shida zake. Lakini usikufe moyo.
Mimi nimemwelewa mamako.
Ha, sidhani kwa mtu anaweza elewa mama.
Najua shida yake ni gani? Anataka mjukuu tu. Na nikipata mtoto atanipenda.
Labda. Lakini ujue Mungu ndiye anapatiana mtoto. Na time yake ikifika atakupatia tu.
Yaani natamani sana siku ambayo nitapata mtoto.
Hiyo siku itafika, Alisha.
Nikipata mtoto wangu tu nitafurahi. Alafu nitamlinda kwa hali na mali.
Na akikuwa mkubwa umpende bibi yake, usikuwe mother-in-law kama wako.
Sawa. Mimi nataka niondoke niende nyumbani kidogo. Nikirudi tutaongea.
Mbona hujaniambia nichukue car keys nikudrop?
Stacy, mimi niko sawa, nitapanda matatu.
Wewe ni sister yangu in law na as long as niko uhai huwezi panda mata. Afadhali nichukulie cab.
Stacy.
Hello? Banda's residence. 2 minutes. Good. I come. Thanks. No, tunakusindikisha.
Come on, Alex. Tumekuwa na honeymoon yetu jana tu. Nilikuwa nataka kupatia zawadi special. Open.
Hii nini?
It's obvious. A N D. A is for Alex, D is for Diana. Nataka uwe na vaa yako kila siku.
Hey, hapana. Hii ndoto ya mchana hii. I have a wife. I have to be careful.
Ah,
Mom.
umekuja wakati mzuri sana. Karibu chai.
Mom. Aki sioni kama nitaweza kula. Nilikuwa nimekula kabla nikuje.
Basi niko na ujumbe mzuri na nataka wewe ndio wa kwanza kuusikia.
Aya, nasikiza.
Bosi wangu alionja chakula changu na akakipenda. Sasa nataka mimi niende nikawapikie huko. Naanza leo kuwapikia chakula cha jioni.
Mom, nasi nilikwambia wachana na hizo kazi. Ukanipuuza.
Sasa si nimepandishwa madaraka. Sasa mimi sio cleaner. Sasa mimi ni mpishi. Ha? Alafu hii kukaa hapa, nataka mwili uchangamshe changamshe.
Ni sawa. Nilikuwa naonelea tuachane na Diana. Afanye anachotaka na maisha yake, sio ni akiwa sister-in-law wangu.
Amekwambia hivyo? Amekwambia hataki chochote kuhusu hii familia?
Mom, watu wanafaa kuona kwa msingi wa upendo, si kwa kulazimishwa ama mambo ya utotoni.
Hapa naona mwataka kuniua.
Unaolewa na nani? Diana.
Si babako na nduguyo hawaeleweki. Ha? Huyo Jonte kwani ana lazima gani na huyo Diana?
Hata kama Diana hataki kuwa na Jonte, ni mmoja wetu wa familia. Usimchukulie vibaya.
Huyo msichana hana shukrani na hata hafai kupewa upendo na Jonte. Hmm? Yaani tangu aje kutoka huko ng'ambo, kichwa chake kimefura. Sasa yatuona sisi sio watu.
Hello.
Hello. Mbona sauti yako iko chini hivyo? Mgonjwa?
Hapana, ni kuchoka tu.
Ah, inaeleweka.
Nilikuwa nataka kuuliza kitu.
Kitu gani?
Jana ulikuwa wapi?
Jana Kwa nini? Kuna shida?
Niliongea na wafanyikazi wako akaniambia uliomba ruhusa. Ulikuwa wapi?
Ni kweli jana niliomba ruhusa kazini. Kuna shida yote nikiomba ruhusa?
Hapana. Ulisema ulienda safari. Ulikuwa wapi na nani?
Nilikuwa na boyfriend yangu jana. Si nilikwambia kuna mtu ambaye yanipenda na mimi nampenda tena sana.
Boyfriend.
Tulikuwa tumeenda road trip. Hata lakini tulimeka stop kwa restaurant nyingine. Nadhani niliwaona by the way wewe na habi wako. Lakini hatukukaa, tuliingia tu tukachukua drinks alafu tukatoka haraka.
Mlituona?
Niliwaona. Mlikuwa mpiga picha hapo nje. Lakini sikutaka kuwasalimia, niliona pengine hautafurahia ukiniona na boyfriend yangu.
Unaweza kuwa hapa unasema ukweli sahi Diana?
Nikudanganye kwa manufaa gani? Umetumwa unichunguze?
Pole, pole kwa maswali. Kwaheri.
Ngoja. Babako alikuwa hapa, alikuwa anataka kunipa zawadi.
Zawadi gani?
Mimi sijui, sikukubali, sikuichukua hata sijui nini yani.
Na mbona ukatae?
Nadhani alikuwa ametumwa na Jonte. Tafadhali, nisaidie kwa kanya.
Sawa, nimesikia. Bye.
Uniangalie kama dadako. Wajua nakupenda na wanipenda pia, lakini wamuogopa mama.
Simuogopi na mheshimu. Kama ulielewa vibaya kujali kwangu kama ishara ya mapenzi, tafadhali samahani. Sahau.
Tony, niregele mara ngapi nakupenda na siwezi ishi bila wewe.
Tutaishi kama kaka na dada. Tosha.
Tony, niko tayari kukosa yote kwa ajili ya penzi lako. Tony,
Rose, mimi sipo tayari kukosa maisha ya raha na ukamilifu kwa sababu yako. Tafuta mwingine. Wewe ni kama...
mimi si dadako. Tulilelewa nyumba moja lakini hatuna uhusiano. Nataka kuwa na wewe na najua wanipenda pia. Sijui, sielewi mbona usifungue roho yako.
Pole. Naona bado upo usingizini. Tafadhali amka. Acha kuota. Hili unalotaka haliwezekani. Come on, stop these fantasies.
Lakini Tony,
Rose, kama waenda, ingia kwenye gari. La sivyo, ondoka.
sitoki.
Eti nini?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa huzaa dhambi,
StarTimes. Enjoy digital life.